Mimi kwa majina naitwa Alexander Kopoka, natokea shirika la LEAT. Leo tumewaletea mizinga ya nyuki. Mizinga hii ni mizinga ya kisasa ambapo utakuwa unafuga nyuki zako kisasa na kuweza pia kupata mazao bora na mengi yanayotokana na ufugaji wa nyuki. Kama tulivyoelekezana, mzinga huu una mfuniko ambao ni wa bati kama huu, ambao mfuniko huu unasaidia kuzuia maji yasiingie katika mzinga wa nyuki na hivyo nyuki kukaa katika hali ambayo ni safi na ambayo sio mbichi. Lakini pia katika mzinga huu tuna hizi tunazoita top bar au reli ambazo zinasaidia kutufanya tuweze kupata asali nyingi. Ni kwa vipi? Ni kwa sababu hii reli kama tunavyoona hapa, kuna huu mfereji ambao tunaweka chambo chetu au tunaweka nta yetu kama hii tunapaka, ambayo itamvutia nyuki kuingia, na anapoingia kwenye hii mzinga wetu, hii reli ina maana ataanza kujenga masega yake kutokea hapa kuja chini. Kwa hiyo kila kibao kimoja au kila reli moja ina maana itakuwa imebeba sega moja moja kubwa. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba tutakuwa na masega mengi na asali nyingi kutokana na nini? Na mzinga wetu, kinyume na ile mizinga yetu ya awali au ya asili ambayo unakuta tu ni gogo ambalo umetoboa, ambayo utapata asali ndio, lakini kwa kiwango kidogo. Lakini pia kingine ni kwamba katika mzinga huu unapoenda kutundika, unahakikisha unatundika kuanzia kimo hiki hadi maeneo kama haya, kwa maana ya kukurahisishia pia wewe kufanya shughuli zako, naye kwenda kufanya nini? Kurina ama kuteremsha ama pia kufanya ukaguzi au usafi. Mizinga pia tunatakiwa tuifanyie usafi. Utakuta kuna sisimizi wameingia au kuna uchafu kabla nyuki hawajaingia, pengine umeutundika, inabidi ufanyie usafi ili nyuki anapoingia akute mazingira mazuri. Lakini pia unaenda kukagua kama wameshaanza kujenga ama wameshaanza kuweka asali mle ndani. Kwa hiyo utakuwa unaenda kukagua, kwa hiyo utakuwa unanyanyua vibao vyako, ukifunua huu mfuniko utakuwa unanyanyua, unaangalia okay, kuna asali, unairudisha mahali pake. Kwa hiyo vinakuwa vinakaa kwenye hizi reli. Kwa hiyo na hii reli inakaa ikielekea chini katika huu mzinga. Kwa hiyo unakuwa umevipanga kama hivi. Sawa. Kwa hiyo ukiwa tayari kwa kurina, ina maana utakuja utakata lile sega lako likiwa liko hapo, utakata na kisu chako kizuri, utakuwa umekikata hapo, unachukua sega lako unaenda kulikamua asali yako, na unapokamua lile sega ndio unaweza ukatengeneza zao kama hili hapa. Sawa, ukatengeneza nta yako vizuri ambayo utaitumia kutengeneza mishumaa ama utaitumia kuiuza nta kama hivi tunavyoiona hapa. Kwa hiyo utakuwa na nta pia safi. Hii nta tunaiona kidogo ina weusi weusi. Huu weusi unatokana na ile gundi ya nyuki ambayo inakuwa wametumia kusiliba hizi nafasi ambazo ziko wazi katika mizinga yake. Kwa kutumia ile mizinga ya zamani, ina maana ile gundi itaingia kwenye masega, na ndio maana utaona hii nta yetu kidogo iko nyeusi. Lakini tukitumia hii mizinga yetu ya kisasa, ina maana hii nta inakuwa ya njano kabisa kama unavyoona hapa, inakuwa tu ni ya njano, haina ya mabakabaka meusi, na hivyo kusababisha mazao pia yatakayotengenezwa na hiyo nta yakawa ni mazao masafi, lakini pia ambayo yenye kuwa na thamani kubwa kwenye soko letu. Kingine ni kwamba utakapokwenda kutundika mzinga wako, hakikisha unautundika sehemu yenye mwanga. Kama nilivyosema, nyuki wanawasiliana au wanaweza kufanya shughuli zake kwa kutumia miali ya mwanga wa jua. Kwa hiyo kama utakuwa umeweka sehemu yenye giza au chini ya msitu mnene uliofunga, maanake utakuwa unamkwamisha yule nyuki kuweza kusafiri ama kufanya shughuli zake. Kwa hiyo unapoenda kutundika, hakikisha unatundika sehemu ambapo pana mwanga ili yule nyuki aweze kuwa anatoka na kuingia na kuweza kupata majira ya saa na kuweza kusafiri na kufanya shughuli zake. Kingine ni kwamba huu mzinga wetu utakapokwenda kuutundika, ni mzinga ambao unahamishika pia, ni tofauti na ule mzinga ya asili, kwamba ukishauweka kama ni gogo lile, ukishaliweka kwanza unakuta unapokwenda kubomoa, unalibomoa lote, alafu Baada ya kuwa umevuna asali yako, maana yake umeharibu kila kitu. Lakini mzinga wetu ni kwamba utakuwa tu unahamisha hivi vibao, unavuna asali yako, ukimaliza unavirudisha. Kwa hiyo utautumia kwa muda mrefu, unaweza kutumia hata miaka miwili, mitatu, minne bila kuwa imepoteza ubora wake au umeharibu mazingira ya wale nyuki kufanya nini, kufanya shughuli zao kwenye mzinga wako. Lakini pia umeongeza mazao yako, lakini pia yamepatikana katika kiwango kikubwa. Kingine, unapoenda kuvuna, mzee wangu utanisaidia, huwa mnatumia nini unapovuna pale nyuki wasikuume? Huwa unatumia nini?
Tunatumia tu moto.
Moto. Sawa. Kwa hiyo hiyo pia njia ambayo tulikuwa tunatumia zamani ya moto ni njia ambayo pia ni haribifu kidogo. Kwa nini ni haribifu? Wale nyuki huwa wanaungua na ule moto, hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo utakuta unaunguza nyuki wengi, lakini pia ule moto unazalisha moshi mwingi sana ambao unaingia kwenye asali kiasi kwamba inaondoa thamani ya asali na mazao yote yanayotokana na ile asali. Kwa hiyo kwa njia ya kisasa huwa tunashauri unakuwa na kakopo kadogo ambako sijaja nako hapa, lakini kunakuwa na kakopo kadogo unakuwa unapuliza hivi kwenye kale kakopo. Naam.
Ndio.
Kwenye kale kakopo huwa tunashauri unaweka kinyesi cha ng'ombe ambacho ni kikavu, kwa maana ya mbolea ile. Unachukua ile mbolea yako unaweka mle ndani, unaiwasha moto, ile haiungui, huwa ila inatoaga moshi.
Moshi.
Kwa hiyo moshi wako utakuwa nao muda mrefu, lakini pia kwa sababu uko kwenye kakopo, maana yake uko sehemu salama, hauanguki chini, kwa sababu ile mioto mingine mlikuwa mnawasha chini, matokeo yake unachoma msitu mzima, matokeo yake unachoma hata mzinga wako. Umeona? Lakini ukiwa na kale kakopo ni kwamba unakuja na kale kakopo kako unapuliza puliza humo ndani. Ukipuliza ule moshi, nini kinatokea kwenye wale nyuki?
Wanalewa.
Wanalewa. Unafikiri ni kitu gani kinawalevya?
Moshi.
Moshi unawalevya?
Harufu.
Harufu inawalevya?
Au harufu ya moto.
Na zawadi, atakaye nifafanulia hapo nampa zawadi. Ni kitu gani kinawafanya wale nyuki wanalewa? Wale wafugaji jamani, mzee wangu, kitu gani kinawafanya wale nyuki wanalewa? Ni harufu ya moshi?
Ni harufu ya
Harufu ya moshi, alafu wanalewa kwa kung'ang'ania ili ile mali yao isiondoke.
Ehe. Kwa kung'ang'ania mali yao isiondoke, wanalewa.
Ndio maana unaona wanalewa.
Umejibu nusu, basi naomba niongezee ulipobakisha. Ni kwamba kama nilivyosema, nyuki wanatumia harufu katika kuwasiliana na kufanya mambo yao. Sasa moja ya harufu ya moshi ni kwao ni harufu ya hatari. Hata sisi kwenye nyumba zetu, ukiona nyumba umeanza kusikia moshi, umelala ndani, unaanza kuona nyumba iko katika hatari ya kuwaka moto, unaanza kuchukua tahadhari, si ndio? Kwa hiyo hata nyuki anapoona moshi au anaposikia harufu ya moshi, manake nini? Kwake ni hatari, kwamba mzinga wake uko hatarini kuungua, mazingira yake yako katika hali ya hatari. Kwa anachofanya, anajiandaa kuondoka, kukimbia. Sasa tumesema anakimbia, anaenda wapi? Na huko anakoenda hana chakula, anaenda kuishije? Kwa hiyo nyie mnasema analewa, lakini sio kwamba analewa. Anachofanya, anaingia ndani kwenda kula asali nyingi ili akimbie. Huwezi kukimbia afu juu huko unakoenda unaenda kuishije? Sawa? Kwa hiyo anaingia kwenye mzinga ili abebe chakula cha kuondoka nacho. Na chakula anabeba wapi? Anabebea tumboni mwake. Kwa anapo ile asali, matokeo yake nini? Tumbo lile linajaa. Likijaa yule nyuki umbo lake linakuwa limekaa hivi. Tunajua nyuki anauma kwa kutumia mkia, lazima ajikunje hivi. Sasa tumbo likiwa limejaa chakula hawezi kujikunja tena. Kwa hawezi kukuuma kwa sababu tumbo lake limefanya nini? Limeshiba asali. Pale mnasema amelewa, hawezi kutuuma. Sio kwamba amelewa, hajalewa, ni kwamba amekula asali nyingi, ameshiba, anashindwa kuruka, lakini wakati huo pia anashindwa kukuuma na wewe. Sijui tunaelewana eh?
Hapana,
Hapo somo limekaa vizuri.
iko sawa kabisa.
Kwa hiyo anakuwa ameshiba. Na kwa sababu sasa ameshiba, sisi tunapata fursa ya kufanya nini? Ya kuchukua ile asali. Sasa ukienda na moto unawaua, utawachoma, wengine wataangukia kwenye moto wako, ina maana utakuwa umeunguza wale nyuki, wanaungua wengi.
Wanaungua.
Umeona, kama mzinga ulikuwa na nyuki 2000 mpaka wewe unakuja kumaliza shughuli yako unaondoka umeacha nyuki 500. Umeona, umewatia hasara tena, sio tu ya chakula ulichochukua chakula chao, bali umefanya nini? Umewaua na wao Wenyewe. Kwa zile ni njia mlizokuwa mnatumia, tunasema ni njia kidogo ambazo ni haribifu, kwa maana kwamba unaharibu mazingira ya nyuki kufanya shughuli zao, na pia ni hatarishi kwa msitu wote ambao unakuwa unakupatia asali.
Kweli.
Kwa hiyo tunasema utumie hizo njia za kisasa. Mama ameniuliza hata yale mavazi. Hizo njia za kisasa ni pamoja na yale mavazi ya kujikinga, lakini pia ni pamoja na hivyo vifaa vingine kama hizo smoker, ni vikopo fulani ambavyo unaenda unapulizia pulizia, inakuwa kama kapampu hivyo, unapulizia pulizia unapulizia basi. Kwa hiyo unakuta na unakuwa unakaweka pembeni, kanaendelea kubaki pale salama. Ukiona tena wamepatapata nani vurugu, anaanza vurugu tena unapuliza. Kwa hiyo unakuta ni rahisi wewe kutumia na huharibu mazingira. Lengo ni kutunza pia mazingira yetu. Kwa hiyo huharibu mazingira, lakini pia imekuwezesha wewe kufanya nini? Kuvuna na kuondoka.